Tumekamilisha sera ya misitu, takriban imekamilika, lakini wadau wa hasa wa sekta binafsi waliomba tukae tena chini wajaribu kuiangalia na kuipitia. Tulikuwa na mazungumzo mazuri sana ya kwamba tuiangalie sera ya misitu sio tu kwa ajili ya kuhifadhi miti ambayo ndio kazi kubwa, na kwa sababu kuna faida kubwa ya kufanya hivyo, lakini vile vile tufanye hivyo kama sehemu ya kuchangia uchumi wa viwanda. Na pia kuangalia misitu kama fursa ya utalii. Right. Kwa hiyo tulikuwa na mazungumzo mazuri sana kuhusu hilo na tumekubaliana tutakuwa na mkakati pamoja na yale ambayo tutaongeza kwenye sera, mkakati ambao utachochea viwanda ambavyo vinatumia kwa ufanisi zaidi malighafi kutokana na misitu. Tunafahamu sasa hivi tuna upotevu mkubwa sana wa viwanda vyetu, vinapoteza zile chenga chenga baada ya kutoa mbao. Wakati mwingine hakuna ufanisi mkubwa sana wa kukata mbao na kuhakikisha kwamba kila kipande cha mti kinatumika. Utakuwa na msukumo mkubwa sana wa kuwezesha kwa namna mbalimbali kuwa na viwanda hapa nchini ambavyo vitakuwa vinatumia kwa ufanisi mkubwa malighafi yote, ili mti mzima uweze kutumika, sio kwa ajili ya mbao tu, lakini tuweze kutengeneza vitu vingine kutokana na zile chenga chenga. Na hiyo teknolojia sasa hivi ipo. Tulizungumza uwezekano wa kualika sekta binafsi kufanya ziara China kwa ajili ya kwenda kuangalia mashine ambazo zipo sasa hivi. Mipango hiyo inaendelea, itakapokamilika tutatangaza na tutawalika, watakuja. Wengi wameonyesha utayarifu wa kujilipia kwa ajili ya kwenda kwa ajili. Kwa hiyo tumelizungumza swala la sera ya misitu vizuri na tunakaribia kukamilisha kuingiza kwenye mchakato sasa wa kupata kukubalika serikalini. Na itakuwa ni mageuzi makubwa kwamba msitu sasa hivi sio tu swala la kuhifadhi kwa ajili ya uhifadhi. Utakuwa ni msitu kwa ajili ya viwanda, utakuwa ni msitu kwa ajili ya utalii. Na tumezungumzia vile vile swala la asali na nyuki. Mnajua hapo zamani tulikuwa na viwanda, kuna kimoja kilianzishwa hapa mbele ya Kibaha kidogo, kikubwa sana cha kuchakata asali, afu kimekufa kile kiwanda. Kulikuwa na kiwanda Kipalapala, nacho kimekufa. Sasa tumetenga takriban bilioni 1.8 kuanzisha viwanda vya asali, lakini tumekubaliana kabla ya kuanza kuwekeza kwa namna yoyote ile, lazima tujue ni kwa nini vile viwanda vilivyokuwepo vimekufa, na lazima tujifunze kwenye hivi vilivyopo kinachowawezesha kufanikiwa ni nini, ili tuweze kukuza yale mazuri ambayo yapo sasa hivi na kuweza kujiepusha na yale ambayo yameleta changamoto. Kwamba tunafanyaje sasa kuhakikisha kwamba sera ya misitu si tu kulinda misitu hii pamoja na kuongeza sehemu ambayo misitu imepotea, lakini kuhakikisha kwamba misitu inakuwa ni fursa ya kujenga uchumi wa viwanda. Kupitia Tanzania Forest Services TFS pamoja na halmashauri na vijiji, tunaendelea kwanza kulinda misitu tulionayo kwa sababu ni muhimu sana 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 kama vyanzo vya maji, hali ya hewa nzuri, mvua na kadhalika. Hilo tunalijua. Kwa sababu ya kwanza ya kulinda msitu ni hali hiyo, ni kitu ambacho tukikipoteza banuai hiyo ya misitu, hali yetu itakuwa mbaya.